بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى الشيخ محمد بن عبد الوهاب: وعرفت أن إقرارهم بتوحيد الربوبية لم يدخلهم في الإسلام. Baada ya kukariri tauhid ar-rububiyya na akataja muqaddima, akiendelea kutaja muqaddimat za kufahamu kwamba wale washirikina wa mwanzo walikubali kwamba Allah ndo al-Khaliq, Allah ndo ar-Raziq, Allah ndo al-Mudabbir, na wakawa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida. Qala, ukifahamu hivyo, wa arafta anna iqrarahum, na ukafahamu kwamba kule kukiri kwao kwa tauhidur rububiyya lam yudkhilhum fil islam, hilo halikuwatosha kuwaingiza wao kwenye Uislamu. Kukiri kwao tauhidur rububiyya lam yudkhilhum fil islam, haikuwaingiza kwenye Uislamu. Na hapa yakusudia al-islamu al-khas alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukiangalia mukaddima wa pili maneno yafanana. Mukaddima wa pili pale alikusudia al-islamu al-am, dinu ar-rusul, ama hapa amekusudia al-islamu al-khas, yani haikuingiza kwenye dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia wa anna qasdahum al-malaikata wal-anbiyaa wal-awliyaa yuriduna shafa'atahum, na wao ukifahamu kwamba wale washirikina wa mwanzo waliwakusudia kuomba malaika na manabii na mawalii, sio kwa kuwa wale ni waungu, la, walikusudia kuomba wale kwa sababu yuriduna shafa'atahum, wataka wale wawashufaie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataqarrubu ila Allah bidhalik, na walikuwa wakitafuta kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia zile. Kwa shirki yao ni kwamba wao walikuwa wakiomba malaika ili malaika wale kwa kuwa ni wema wawakurubishe wao zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa wakiomba mawalii, watu waliokufa, ili wawakurubishe wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio shirki ya wale wa mwanzo. Hili huwa alladhi ahalla dimaahum wa amwalahum, na ndilo jambo ambalo lilifanya damu zao na mali zao zikawa halali. Kifahamu hilo, kisha akataja an-natija baada ya kufahamu hiyo muqaddimati saba, kisha natija yake, ukifahamu hayo yote, arafta hina idhin at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul wa aba 'an al-iqrar bihi al-mushrikun, utaijua tauhidi gani ndio waliokuja kuilingania mitume na walikataa kuikiri washirikina. Ukifahamu hayo yote utajua kwamba wao hawakukataa kwamba Allah ndio muumba, Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kupeleka ulimwengu, Allah ndio mwenye kufanya kila kitu. Hawakuyakataa hayo. Utafahamu kwamba kile walichokikataa ni kwamba wamlekee Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja na kuacha kuomba wale wengine kwenye hali yoyote sawa sawa, watake shafaa ama watake mengine, madamu hawajaamrishwa kufanya hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukifahamu hayo utajua tauhidi gani yafaa ilinganiwe na ni tauhidi ipi iliyofanya wale wasiingie kwenye Uislamu. La shaka ni tauhid al-ibada. Qala wa hadha at-tauhid, na hii tauhid ambayo tuizungumza, huwa maana qaulika la ilaha illa Allah, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Yani la ilaha illa Allah, al-ilah bimaana al-ma'bud, bimaana la ma'buda haqqun illa Allah, la ma'buda haqqun illa Allah. Ilaha ni ismu la nafiya liljins, khabaruhu ni mahdhuf, taqdiruhu haqqun. La ilaha haqq, la ilaha haqqun illa Allah, yani la maabuda haqqun illa Allah, hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tuzungumzia kwamba hii tauhid ni tauhidul ibada, kwa sababu ilah bimaana al-ma'bud. Kwa hiyo hakuna mwenye kuabudiwa, na ibada ni aina yoyote unaompelekea mambo yanafungamana na qulub ukamlekezea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika ibada, kumuomba hata ukiwa hukusudii yule, wakusudia Allah, huyu ataka kukurubishe tu, hiyo tayari ishaitwa ibada, ushamfanya ilah. Asema fa innal ilaha indahum huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur sawa'an kana malakan au nabiyan au waliyan au shajaratan au qabran au jinniyan. Hawa walikuwa wakifahamu maana ya ilah, wale walikuwa wakifahamu maana ilah. Ilah ilikuwa ama kwao maana yake ni kwamba yoyote mwenye kukusudiwa kwa haya mambo, yoyote mwenye kukusudiwa kuombwa, yoyote mwenye kukusudiwa shafaa, yoyote mwenye kukusudiwa taqarrub, yani mtu amkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni wasait. Wao walikuwa mtu akiombwa kwamba sawa sawa wataka huyu akukurubishe kwa Allah, wale washirikina wa mwanzo ilikuwa huyu kwao yaitwa ilah. Ndio maana ya ilah. Ilah si lazima mtu aseme huyu aumba, huyu aruzuku, huyu la, kule kuwakusudia wakukurubishe na Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuelekea kwa namna ile. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakifahamu kwamba hii ni maana ya ilah, sawa sawa iwe ni malaika, ni nabii, ni wali, ni mti, ni kaburi, ni jini. Lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, hawakukusudia kwamba ilah manake ni mtu ama Mungu kwao, hawana maana kwamba Mungu mwenye kuumba, mwenye kuruzuku, mwenye kupeleka mambo. La, hayo walikuwa wakifahamu vizuri sana kwamba hakuna anayeumba, hakuna anayeruzuku, hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mungu ama ilah kwao haina maana ya kuumba wala kuruzuku. Yoyote mwenye kulekewa ilikuwa wao wakiona ni ilah. Fa innahum ya'lamuna anna dhalika lillahi wahdah, wao walikuwa wakifahamu kwamba hili la kuumba na kuruzuku na kupeleka mambo na mengine mingi yote wakifahamu haya hakuna mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, na wakikiri kabisa na wakifahamu kama qaddamtu lak, kama tulivyokutangulizia huko nyuma. Wa innama ya'nuna al-ilah, lakini walikuwa wakikusudia ilah, yani wakisema ilah kwao ma ya'ni al-mushrikuna fi zamanina bilafdhi as-sayyid. Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi asema ni yale yale ambayo washirikina wa zama zetu leo hukusudia pale wanapomwita mtu as-sayyid. Yani mtu akamwita mtu as-sayyid, amekwenda kwenye kaburi ukasikia hili lafdh as-sayyid, hii sayyid na yale wanayokusudia kwa yule wanayemwita sayyid ni yale yale walioyakusudia wale washirikina wa mwanzo kwenye kuita ilah. Ni lafdhi tofauti lakini maana moja. Ni mtu akamlekea kaburi na ukasikia labda huwezi kumzuru wali mpaka awe amekuita, sijui aitwaje. Yani mtu aitakidi akienda kuzuru kaburi la walii kwamba yule walii amwita. Na hizi ni itikadi. Na ukasikia katika maombi yao twaomba siri zake, juu ya siri zake. Ni siri, ni haya mambo ya kiungungu, siri. Yani siri wao wakusudia an-nafu wa dhar, kwamba weza kunufaisha na weza kudhuru. Ndio maana baadhi ya maulama wamekataza kuomba dua kusema qaddasa Allahu sirra, qaddasa Allahu sirra, kwa sababu sir ina maana ya batil, yani an-nafu wa dhar. Kwa hiyo wao vile vile wanavyoita as-sayyid ndio yale yale wa mwanzo waliokuwa wakisema ilah. Ni alfadhi tofauti, lakini vitendo na namna ni zile zile na zafanana vile vile.
Kwa hiyo hawa washirikina wa mwanzo walikuwa wakiita ilah, leo watu ukasikia wasema sayyid na wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni yale yale, na wale walijua hayo, ndio maana faatahumun nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yad'uuhum ila kalimati tauhid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletwa kuwalingania kalima ya tauhid, yani la ilaha illa Allah. Na wale Waarabu walikuwa ni Waarabu wakifahamu Kiarabu, ni Arab aqhah, ndio maana hawakusema la ilaha illa Allah, sababu walijua kile wanachokifanya na la ilaha illa Allah ni nini, ni tofauti. Lakini waleo hawajui Kiarabu, ndio maana wakasema la ilaha illa Allah, kisha wakaenda kinyume chake, na wao hawajui kama ni kinyume cha la ilaha illa Allah, kwa sababu hawafahamu kile Kiarabu. Lakini wale Waarabu walikuwa wakifahamu, ndio maana hawakusema la ilaha illa Allah, kwa sababu wakijua kwamba hii kalima na haya tunayoyafanya ni tofauti. Kwa hiyo wao wakaita sayyid na wakafanya mambo kama hayo ya kishirikina shirikina. Qala wal muradu min hadhihi alkalima ma'naha la mujarradu lafdhiha, na murad na makusudio hii la ilaha illa Allah sio mtu kutamka tu, yani ukisema la ilaha illa Allah basi la, haina maana hiyo. Wal muradu bihadhihi alkalima ma'naha, yani useme la ilaha illa Allah na utekeleze maana ya la ilaha illa Allah, sio mujarradu lafdhiha, sio kwamba useme tu. Mtu akisema la ilaha illa Allah khalas, hata akienda kinyume. Yani mtu leo yasema la ilaha illa Allah na ni mshirikina, mtu yasema la ilaha illa Allah na yuwafanya mambo kinyume na la ilaha illa Allah. La, haikusudiwi lafdhi tu kwamba la ilaha illa Allah yatosha, uelewe maana ya la ilaha illa Allah. Ndio maana wale washirikina wa mwanzo hawakusema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu walielewa kwamba hii kalima maana yake ni nini. Walkufaru aljuhal ya'lamuna anna murada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadhihi al-kalima huwa ifradu Allah ta'ala bitta'alluqi bihi. Na wale makufar aljuhal alummiyun, yani watu ambao walikuwa hawajui kuandika wala kusoma, ni juhal, makufar kisha ni juhal, lakini ya'lamuna anna murada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa ifradu Allah ta'ala bita'alluqi bihi. Ilikuwa kifahamu kwamba mtume akituambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, kwamba yuwakusudia tueke kando miungu mengine yetu yote, nyoyo zetu tuzifungamanishe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walifahamu hivi, ndio maana wakakataa kusema, na mtume alijua kwamba wamefahamu hivyo. Lakini leo mtu asema la ilaha illa Allah na moyo wake umefungamana na wali. Yani kuna watu ukimwambia hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kuapa kwa uongo wala hana habari, hana wasiwasi. Lakini umpeleke kaburi la wali, mwambie hapa kwa huyu wali aliyoko hapa kaburini, kama hayo maneno kweli, hawezi kuapa uongo mbele ya wali, lakini yaweza kuapa kwa uongo mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu moyo umefungamana na nini? Umefungamana na yule aliyoko pale kaburini, haujafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni kinyume na la ilaha illa Allah, kwa sababu kalima aliposema la ilaha illa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam kuilingania, walifahamu kwamba tuache vitu vingine vote, nyoyo zetu, kila ile namna ya moyo kwenye kulekea kitu kwa namna ya kuiadhimisha, basi simlekee isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafahamu hivyo. Walkufru bima yu'badu min dunillah, na kukufuru vote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vinavyoabudiwa. Na mtu tukisema vinavyoabudiwa afahamu maana ibada. Ibada sio tu kuswali. Mtu akitajua ibada yuafikiria tu kuswali, kulekea, kuomba riziki. Si lazima. Ibada ina maana kubwa kuliko hivyo. Yani kule kulekea lile kaburi ukaomba tu, ewe wali fulani, naomba unifanye hivi, tukurubishe na Mola wako, hiyo tayari ni ibada. Hiyo tayari ni shirki, ni ibada hiyo. Kwa hiyo ibada Wao wakafahamu kukufuru ibada zote anazoabudiwa yoyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, walbara'atu min, na kuwa mbali nazo. Fa innahu lamma qala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Alipoambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, wao walifahamu maana la ilaha illa Allah, yani nafyu jamii al-ibadati an ghairi Allah, kukataa ibada zote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ithbatuhu lillahi wahda, wa ithbatuha lillahi wahda, na kuthibitisha ibada zile kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walifahamu hivyo, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi amejalia miungu ilahan wahida, kuwa ni Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, kwa kweli na hakika hili ni jambo la ajabu sana, kwamba yani sisi kila kitu tumlekezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili ni jambo la ajabu. Yani wao wataka mambo mengine mengine, walekee wale shufaa, wale wasait zao, wale masanamu, kwamba basi nyinyi tuombeni kwa Allah tuletee mvua. Walekezee dua kwa wale, huu tutamlekezea mvua. Sasa zote ataka sisi tumlekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamshangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo hilo, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wakasema maneno haya kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ataka kila kitu aabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo alekezewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio da'wa ambayo leo pia hushangaiwa. Yani hivi hivi kuna watu pia ukiwalingania tauhid, bwana usimuombe, muombe Allah peke yake, hawanzidi kila kitu haifai tu. Ndio yale yale, aja'ala al-alihata ilahan wahida. Yafaa tumlekezee Allah, ndiyo kila aina ya ibada zetu tumlekezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asema fa idha arafta anna juhala al-kuffari ya'rifuna dhalika fal'ajabu mimman yadda'i al-islam wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi al-kalima ma 'arafahu juhalu al-kuffar. Asema ukifahamu kwamba wale wajinga makafiri walikuwa wakifahamu maana ya la ilaha illa Allah, ndio maana wakakataa kusema. Ajabu ni kwa yule leo anayedai Uislamu na hajui tafsiri ya hii kalima, hajui maana ya la ilaha illa Allah, jambo ambalo wale wajinga wa kikufaru walilifahamu. Yani ilikuwa wakifahamu hili, na walikuwa wakifahamu maana ya tauhid, na walikuwa wakifahamu maana ya shirk, ndio maana wakakataa kusema la ilaha illa Allah, kwa sababu ni wa kweli. Watasemaje la ilaha illa Allah kisha afanye kinyume na kalima? Hakutaka kusema uongo, sema siwezi, madamu siwezi kuacha hili langu, siwezi kusema hii kalima kwa sababu itakuwa kinyume. Wakakataa kusema maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu walifahamu maana hiyo. Lakini leo upate Muislamu yasema la ilaha illa Allah, lakini hafahamu jambo ambalo juhalul kufar walilifahamu. Ni wajinga ambao ni ummiyun, hawajui kusoma, hawajui kuandika. Leo wewe unsoma katika dunia yako, umesoma mpaka umepinduka upande wa pili, wasoma tu toka uzaliwe, toka mdogo huko sijui baby class mpaka umfika ulipofika, untoka madevu, wasoma dunia yako tu, lakini leo hujui maana ya la ilaha illa Allah. Wafanya ushirikina, wafanya kinyume na mambo ya la ilaha illa Allah. Hili ndo la ajabu zaidi, kupata Muislamu hajui maana ya la ilaha illa Allah, bali akawa yuenda kinyume na la ilaha illa Allah. Sasa hawa leo nao almuslimu indahum, na hii ni kaida walioijenga, ndio maana utafahamu hizi shubuhati ambazo zinajaribu kuletwa kutetea ile shirki, kwa sababu wao Muislamu kwao ni man qala la ilaha illa Allah walau abada ghaira Allah. Muislamu kwao ni mtu atakayesema la ilaha illa Allah hata kama atamwabudu asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika qawaid ambazo yuqaidunaha, ukisoma katika vitabu vyao Mashekhe wao wengine wasema, yani Muislamu akisema mfano, akisema Isa yaweza kuumba, wazi, na Mnaswara akasema Isa yaweza kuumba, sema huyu Mnaswara atakuwa amekufuru kwa sababu binaa ala i'tiqadihi, na huyu Muislamu haja kufuru binaan ala i'tiqadihi, kwa sababu hakuna mwenye kuweza kuumba isipokuwa nani? Allah. Kwa hiyo bimaana tutakadiria maneno yake, hakuna anayeweza kuumba, yani Isa yuweza kuumba biidhnillah. Hii ndio kawaid wanazo, yani wao kauli yote utakayoisema, madamu wewe umesema la ilaha illa Allah, basi tutaangalia itikadi sahihi ni hivi, ni hivi, kwa hiyo huyu utakuwa amekusudia hivi, yani lolote utakalosema. Na kwa kaida hii hakuna kitu chaitwa kufur, hakuna kabisa. Hata ukasema chochote watafanyia nini? Ta'wil. Sasa haya ndio yanayofanywa, na hizi ndio kawaida ambazo tuqaad ndio zikapelekea watu kupotea, kutafuta jambo liko wazi kabisa ni kufur, maneno ya shirki kabisa, lakini mtu yapitisha pitisha njia ambazo hazipo. Nini? Kufuata zile itikadi na zile kawaid walizozijenga mwanzo. Kwa hiyo wao Muislamu ni mtu akisema, ukisema la ilaha illa Allah ni Muislamu, wewe abudu yoyote, ushasema la ilaha illa Allah kwa ni Muislamu. Lakini hadha mudad lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hichi ni kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kulingania la ilaha illa Allah, na kila ambacho chaenda kinyume na la ilaha illa Allah Mtume alikuja kukionya. Qala bal yadhunnu anna dhalika huwa at-talaffudh bihurufiha, bal leo wakadhani kwamba la ilaha illa Allah ni kutamka tu herufi zake, ukasema la ilaha illa Allah min ghairi i'tiqadi alqalbi li shay'in min almaani, bila ya kuitakidi moyo chochote katika maana za la ilaha illa Allah. Wingi wafahamu hivyo leo. Qala walhadhiqu minhum, na wale ambao onekana wasomi wao, yadhunnu alhadhiq alladhina alhudhaq almuntasibina ila alilm, wao wakadhania anna maanaha la yakhluqu wala yarzuqu wala yudabbiru al-amra illa Allah. Na hao utasikia leo la ilaha illa Allah, yani wengine utasikia hakuna Mungu isipokuwa Allah. Hata wengine hii ni tafsiri ya makosa, la ilaha illa bimaana ma'bud, utasikia there is no god but Allah. Sasa ndio tafsiri gani ya la ilaha illa Allah? Hata wale juhalul kufara hawakujua tafsiri hiyo. La ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna Mungu apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio tafsiri, lakini hakuna Mungu isipokuwa Allah, hiyo si maana la ilaha illa Allah. Ingekuwa ni hivyo hata wale juhalul kufar wasingeshindwa kusema hiyo, lakini wakifahamu maana la ilaha illa bi maana ma'bud, kwa la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah. Wao wengine hudhaq wao wakaja leo ukasikia watu tena Waislamu waqarr kwamba wakitafsiri la ilaha illa Allah, alafu kamsikia Allah ndio mwenye kuumba, Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kupeleka ulimwengu. Wewe nani amekwambia la ilaha illa Allah hiyo ndio maana yake? Ingekuwa la ilaha illa Allah hiyo ndio maana yake, basi wasingekufurishwa wale makufaru wa Kikureishi, kwa sababu kama ni hivyo wao pia walikuwa wakikiri yote wakikubali, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhara ash-shamsa wal qamar, yote la yaquluna Allah. Waman yudabbiru al-ard waman yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Wakifahamu hayo yote, lakini hilo halikuingiza kwenye Uislamu kwa sababu sio maana ya la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah nyingine kwamba asiabudiwe yoyote, asilekezewe yoyote mambo yanayofungamana na moyo kwenye namna ya kuadhimisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hao kasikia wa tafsiri la ilaha illa Allah kwa maana hiyo, na wakalingania bali kwa maana hiyo. Kasikia mtu yafanya dawa, lazima kalima tauhidi, ufahamu kwamba Allah ndio mwenye kuumba, Allah ndio mwenye kuruzuku.
Hiyo ni tauhidi gani? Hiyo si tauhidi aliyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hiyo si maana la ilaha illa Allah. Al-Hudhaq hao wakalingania kwa maana hiyo, kisha akasema fala khaira fi rajul, hana khairi mtu ambaye kwamba juhalul kuffari a'lamu minhu bimaana la ilaha illa Allah. Hakuna khairi kwa mtu huo ambaye wale wajinga wa makufar walikuwa wakifahamu maana ya la ilaha illa Allah, wakifahamu maana ya la ilaha illa Allah. Ni juhalul kuffar walikuwa wakijua maana ya la ilaha illa Allah. Leo wewe wadai Uislamu na hujui maana la ilaha illa Allah, hakuna khairi kwa mtu kama huyu. Kwa hiyo hawa walikuwa wakifahamu hii maana ya la ilaha illa Allah. Nimalizie hii aya, qala idha arafta ma dhakartu lak ma'rifata qalb, ukifahamu hayo ndio kutajia ma'rifata qalb, ukafahamu kwa moyo wako vizuri, wa arafta shirka billah, na ukafahamu maana ya shirk billah alladhi qala Allah fihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja akisema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na shirk maana yake nini? Shirk maana yake nini? Ja'alu shay'in min al-ibadati lighairi Allah. Ja'alu sio sarfu, ni ja'alu shay'in min al-ibadati lighairi Allah. Na ja'al ni aula at-ta'biru bil-ja'al kuliko at-ta'biru bis-sarf. Kusema sarfu shay'in ni ja'alu shay'in. Kwa nini? Kwa sababu huwa al-mu'abbaru bihi fi al-khitabi au fi khitab ash-shar', huwa al-mu'abbaru bihi fi khitab ash-shar'. Kwa sababu tapata sheria ikija kutafsiri maana shirki wasema ja'alu, hawasemi sarf, kama fi qawlihi ta'ala fala taj'alu lillahi andada. Na pia kauli ya Mtume sallam, hadithi Ibn Mas'ud, au an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, an taj'ala. Na kwa sababu maana ya ja'al, al-ja'al yatadammanu maana iqbal al-qalb, nikusema ja'alu shay'a, ja'al yakunu min al-qalb, kwa sababu ukisema sarf, sarf yaweza kuwa si haitoki kwenye moyo, lakini al-ja'al yatoka kwenye moyo. Kwa hiyo ja'alu shay'in min al-ibada bimaana ile ibada imetoka moyoni kwa ta'dhim, taalluq, ukampelekea. Ndio maana ikawa at-ta'biru bil-ja'al ni aula min at-ta'biri bis-sarf, ni aula min at-ta'bir bis-sarf. Na hii aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hapa maulama ndio utapata katika aqwa za Ibn Taymiyyah sengine yuingiza hapa pia shirki ndogo, yuingiza pia shirki ndogo, na wengine waona ni shirki kubwa peke yake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, yani shirki kubwa peke yake. Lakini ifahamike kwamba wale ulama alladhina yudkhiluna ash-shirka al-asghar fi hadhihi al-aya hawana maana kwamba mtu atakuwa mukhallad fi an-nar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, hasamehewi, bimaana ataadhibiwa, lazima aadhibiwe kwa kadri ya ile shirki yake ndogo. La yaghfiru, wazi, hamsamehi, lazima aadhibiwe kwa shirki yake ndogo, kisha atatolewa. Tofauti na madhambi mengine, mtu ni tahta almashia, lakini ashirku al-akbar ni mukhallad fi an-nar. Ashirku al-asghar, ikiwa tutasema kwa kauli inna Allah la yaghfiru an yushraka biha, hata shirki ndogo, bimaana mtu akifanya shirki ndogo lazima ataingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya ile shirki yake ndogo, kisha atatolewa. Kwa hiyo ulama sunna wanaosema shirki ndogo ingia, hawakusudii kwamba mwenye kufanya shirki ndogo pia yuingia ama ni mukhallad fi nar, ni mukhallad fi nar. Tasimami hapa, kesho taanza tena idha arafta biidhnillahi ta'ala. Na hizi maani na hichi kitabu ni katika vitabu muhimu sana kuvifahamu na kuvisoma.
Kwa ajili utabainikiwa na mingi na utaona mingi yanayofanywa kwenye zama zetu ambao ni kinyume na tauhid, bali ni ushirikina wa wazi na watu wakautetea ushirikina kama ule. Kwa hiyo chunga sije ukaingia kwenye nyavu hiyo na wavu wa ushirikina, ukafa ukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umemshirikisha na chochote. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.